إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika hutuba yetu ya leo namuomba Allah tuwezeshe kuweza kufahamishana kwa kina kuhusu hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu, anasema: bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bada alislamu ghariban, Uislamu ulianza ukiwa ni mgeni, wasayaudu ghariban kama badaa, na utarudi Uislamu kuwa mgeni kama ulivyoanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fatuba lilghuraba, bishara njema kwa watu waliokuwa na sifa ya ugeni, wale ambao wataitwa ni wageni katika jamii wapate bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliposikia maneno haya wakamuuliza, man humul ghurabau ya Rasulullah, ni kina nani hao wenye wana sifa ya ugeni, hao wageni alghurabau ni kina nani ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alladhina yasluhuna idha fasada nnas, wa fi riwaya walladhina yuslihuna ma afsada nnas, wa fi riwaya unasun salihuna kathir qalilun fi unasu sui kathirun. Ni watu ambao wametajwa ni aina tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alghuraba ni wale ambao yasluhuna ma idha fasada nnas, wanakuwa wema pindi kunapopatikana watu ambao wameharibu. Naomba tuelewe hizi nukta Waislamu. Kuna watu ambao wao wenyewe wanakuwa wema wakati ambapo kuna uharibifu katika dunia. Namba 2, alladhina yuslihuna ma afsada nnas, watu ambao wanarekebisha yaliyoharibiwa na watu. Namba 3, ni watu wachache waliokuwa wema ndani ya watu wengi ambao wamekuwa ni waovu. Hadithi hii ndugu zangu katika imani ina mafunzo makubwa sana ambayo yanafaa wanadamu Waislamu wayazingatie. Mwanzo Mtume amesifu Uislamu kwamba umeanza mgeni, na hakuna asiyejua kwamba kweli wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa dini ya Uislamu aitangaze, ilikuwa Katika ardhi hakuna mwema, hakuna Muislamu. Na kama wapo ambao wanafuata yaliyokuwa mema machache, lakini mengi wameyaharibu katika Mayahudi, wameharibu katika vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa ndani ya mji wa Makka watu wanaabudu sanamu ambazo ziko ndani ya Al-Kaaba, sanamu kama zile. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitangaza dini, yakaonekana maneno yake ni mageni mbele za watu ambao wanapokea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanayaona maneno mapya. Pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama katika Jabal Safa, wanada qaumahu, kisha akawaambia hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bihi, wakasema ma jarrabina alayka kadhiba mundu nashatika ila al'an, halijapita lolote la urongo kwako wewe ambao tumelisikia kutoka kukua kwako mpaka sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia anqidhu anfusakum min nar, ziokoeni nafsi zenu na moto, mimi ni mtume aliyewazi kwenu. Alipotangaza dini ya Allah, wakatoka katika jamaa zake wakamwambia tabban laka ya Muhammad, mbona kuangamia e Muhammad, alihadha jamaatana, umetukusanya kwa hili. Haya maneno anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajaambiwa na mtu ambaye ni katika kabila tofauti, hajaambiwa na mtu ambaye anatoka katika mji tofauti, hakuambiwa na mtu ambaye ni katika majirani, anaambiwa na ammi yake, ndugu yake na babake, tumbo moja. Anamwapiza, anamwambia mwana kuangamia, e Muhammad, umetukusanya kwa upuzi huu. Ikaonekana dini mbele ya watu ni geni, mpaka watu wakaona kwamba Muhammad anayetangaza ni maneno ya kumtukana ambaye ako na imani iliyokuwa dhidi yake. Sasa angalieni namna ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanavyokuwa hayaanguki chini, yanafanya kazi muda huo huo. Tayari inaonekana kwamba anachokitangaza ni tofauti na cha imani zilizoko, akaonekana kwamba anayotangaza ni maneno mageni katika umma. Wakampiga vita namna walivyompiga vita, lakini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitangaza. Sasa katika maswali yaliyoulizwa kwamba ni kina nani ghuraba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ambao wanarekebisha au wanakuwa wema pindi kunapatikana watu walioharibika. Ina maana ni jamii moja au labda hata pia ni dini moja, lakini kuna wengine wakaharibika katika hiyo dini, wengine wakawa wema. Hawa wanaokuwa wema wanaitwa ghuraba katika umma. Kwa nini wanaitwa ghuraba? Kwa sababu watafikia wakati waitangaze hiyo dini, wakataze shirki, na kuna wengine watasema kwamba huyu amezidi. Je, kwa mtu ambaye hajui dini kabisa atatangaza vipi hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati anapoisikia ikiwa ni geni? Moja. Pointi ya pili, Waislamu, hadithi inasema ambao wanakuwa wema pindi kunapatikana watu walioharibika. Ina maana haya ni matendo ya watu yaliyokuwa mema. Swali, je, sisi ni wema ndani ya watu walioharibika? Hakikatan ni kwamba katika dunia mambo ni mengi, maasi ni mengi, maovu ni mengi, ukafiri ni mwingi, unafiki ni mwingi, uzinzi ni mwingi. Je, sisi Waislamu kwa muda huu wa sasa tumekuwa wema baada ya kuwa watu wameharibika katika jamii? Hili ni swala kila mmoja lazima ajiulize, kwa sababu ni marekebisho yanayoenda katika mioyo yetu sisi wenyewe. Turekebishe hayo ili inapofikia wakati sasa yanaonekana mema ya watu yanaanza kuonekana kutokana na matendo yao. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakati ambao kulikuwa na watu waovu. Sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hata ya kupewa utume alikuwa ni mtu ambaye lahu makarimul akhlaq, ana tabia zilizokuwa njema, tabia ambazo ni zenye kupendeza, mpaka hata lakabuhu bil amin, mpaka wakampa nickname kwamba yeye ni al-amin, mpaka akaitwa as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu, kwa sababu ya tabia aliyokuwa nayo kabla ya kupewa utume Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu ndani ya Qur'an akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko kwenye tabia nzito kubwa, tabia ya Ajabu ambayo inapendeza kila mmoja katika dunia. Sasa kunahitajika kupatikane watu ambao ni wema wakati watu wameharibika. Swali langu ndugu zangu katika imani, ikiwa sisi tumeambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala tumfuate Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah ni kielelezo chema. Ina maana kila mfuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anahitajika kuwa na tabia njema katika jamii. Je, mimi na wewe tabia zetu zinavutia Uislamu? Tabia zetu zinaunganisha jamii? Tabia zetu zinamjua jirani ni nani? Tabia zetu zinamjua shekhe ni nani na maamuma ni nani? Tabia zetu zinamjua kila mmoja kwa haki yake, ama tabia zetu ni ubinafsi ndani ya mioyo yetu? Balil insanu ala nafsihi basira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha tabia iliyokuwa njema, hali ya kuwa tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam inapelekea bila kumwambia mtu kul la ilaha illallah, anaiona tabia yake anapenda. Kinyume chake kwetu sisi leo, mtu anaona tabia ya Muislamu anachukia Uislamu. Hiyo ndio kinyume ambacho tuko nacho sisi. Lakini leo tutaamua kwamba wacha tumfuate Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kila nyanja zake na matendo yake na amri zake, wallahi Uislamu itakuwa dini ya kheri katika jamii. Wallahi Uislamu utajitangaza kabla bado hatujautangaza Uislamu, kama ilivyokuwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rasuluna sallallahu alaihi wasallam anatoka, anakutana na kijana, anamkuta kijana huyo tabia yake ni kumwekea miba katika njia yake kwa ajili ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwekea miba kila siku. Anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamkosa ule kijana, anamtafuta, kaenda mpaka kwake nyumbani, akaambia, bwana rafiki yangu, mimi sijakuona muda mrefu, shazoea akipita mahali fulani kuna kitu unaniwekea, leo sikuoni. Akasema naumwa, lakini akashangaa, yani mimi ananitafuta nikamwekee miba. Waislamu, tabia gani ambayo tunaenda kuitafuta isiyokuwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomfikia yale maneno na kule kumvisit peke yake ilimpikia kijana aweze kusilimu na afate Uislamu. Leo hii sisi Waislamu tunakuwa ni chanzo cha wengine kuuchukia Uislamu. Haya ni miongoni mwa makosa makubwa sana kwa tabia ambazo Waislamu wanajipamba nazo, tabia zisizokuwa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alladhina yuslihuna ma afsada nnas, ambao wanarekebisha yaliyoharibiwa na watu. Kuna mambo yameharibiwa yanahitajika kurekebishwa. Kipengee hiki ndugu zangu katika imani, misingi yake iko ndani ya Qur'an. Misingi yake ni gani? Misingi yake ni kuwaita watu kwenye kheri na kuwatoa katika shari, kwa sababu kurekebisha jambo ni kumwambia mtu hili jambo ni ovu, hili ndio ambalo ni la sawa. Allah subhanahu wa ta'ala akachagua watu wake ndani ya Qur'an ambao watakuwa anawapenda na atasema hao ndio waliofaulu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani aliyekuwa na maneno mazuri kumliko ambaye anamuita mtu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Isitoshe, wa amila salihan, na anatenda yaliyokuwa mema yaliyo mazuri, kisha anasema innani minal muslimin, mimi ni katika Waislamu. Maana yake anabaki kwenye msimamo wake wa Uislamu. Mtu huyo kwa nini anafanya kazi hii? Kwa sababu anaifuata kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat An-Nahl aya 125. Allah anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Tukiichambua aya hii ndugu zangu katika imani, imekuja kwa fi'lul amri. Allah anasema ud'u, ita maruf. Unapoambiwa muite fulani, maana yake ni kwamba hayupo, anafaa aitwe aje sehemu husika. Allah anasema waite watu katika njia ya Mola wako. Suali Waislamu kila mmoja aliingize kwenye akili yake. Je, mwito huu Waislamu ulikuwa tunaambiwa tuwaite walioko ndani ya dini ambao hawako kwenye dini? Kwa sababu ikiwa unamuita mtu katika njia ya Allah na yuko njia ya Allah, ina maana unamuita aliyopo.
Hiyo ni mafuhumu ambayo iko sahihi kabisa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi tuma mtume kwa Waislamu. Allah hajawahi tuma mtume kwa Waislamu. Allah anatuma mtume kwa wasio kwa Waislamu ili wawe Waislamu. Manabii wote walitoka wakawaambia watu njooni katika njia ya Allah. Ina maana ilikuwa hawapo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nuhu alayhi salam anatangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutangaza miaka 950 anatangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapata wafuasi 83. Baadhi wanazuoni wanasema ni wafuasi 40, wengine wanasema ni 80, wengine ni 70. Ala kulli hal hawapiti 80. Miaka mingapi Waislamu? Miaka 90, 950. Haya ni kutangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Akachoka, moyo wake ukachoka. Imefikia wakati sasa watu ambao amewalingania hawazidi mpaka anachelea wasije wakarudi kwenye ukafiri. Akasema, Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, Mola wangu mimi nimewaita jamaa zangu usiku na mchana. Mola wangu mimi nawaita jamaa zangu usiku na mchana. Falam yazidhum duai illa firara, lakini haliwapelekei mwito wangu isipokuwa ni kukimbia tu. Haya ni maneno ya nani? Ya Nabii Allah Nuhu alayhi salam, maneno yalikuwa yanamuumiza, maneno ambayo yanaumiza moyo wake. Tena anasema inni da'awtuhum jihara wa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawaambia mtakeni msamaha Mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Faida yake yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Enyi watu wangu, mbona hamtaki kunyenyekea kwa Allah mkarudi kisawasawa? Huyu ni Nuhu alayhi salam. Mwisho akaona hakuna njia nyingine, akasema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara rabbi ighfir li wa liwalidayya. Huyu ni Nabii Allah Nuhu alayhi salam, anatangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anapata uzito katika dini, inabidi anataka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Allah Isa alayhi salam, Yesu mwana wa Maryam. Nabii Allah Isa alayhi salam, Allah anasema falamma ahassa Isa minhum al-kufr, pindi alipohisi Isa kuhusu ukafiri wao kwamba umeshtadi, akasema man ansari ila Allah, nani atanisaidia mimi kutangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala alhawariyuna nahnu ansaru Allah, sisi ni wasaidizi wako kutangaza dini ya Allah. Amanna bi, tumemwamini yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Washhad bi annana muslimun, na shuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Kila nabii anakuja anawaita watu kwenye Uislamu na anataka msaada katika kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, naomba hizi nukta mzimaki vizuri sana, kwa sababu kuna majukumu ambayo tumeyaacha sisi. Tumeketi tumerelax, tunasema kwamba madhali mimi napata nafasi kwenda kuswali alfajiri, dhuhuri, asri, maghrib, isha, tosha. Kazi yako na swala yako tosha. Unangojea nini? Janna, unangojea pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini manabii wanateseka, wanapata tabu, wanapigwa, kuna waliouawa kwa ajili ya kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa aya hii ambayo Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Aya hii wanazuoni wanasema ni kaida katika kaida za wanazuoni, wanasema inna siyaqa wallihaqa wasibaka min almuqayyidat, hakika mtiririko wa maneno ya Allah katika aya hii ud'u ila sabili rabbika, kisha sibaka ni maneno ya Allah yaliyo nyuma ya hiyo aya na aya iliyoko mbele yake, inatupa uwazi sisi nani aitwe. Hii aya inasema tuite nani Waislamu? Tunapokaa hapa, Waislamu wameketi hapa, huwa hatuwaiti Waislamu, huwa tunawafundisha Waislamu, huwa tunawakumbusha Waislamu. Ndivyo sivyo Waislamu? Ndio maana kunapatikana dawa ambayo ya Muislamu kwa Muislamu yenye maana ya tadhkir, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin.
Inapatikana dawa ya Muislamu kwa Muislamu ambayo ni taalimu, unawafundisha Waislamu dini yao. Lakini dawa asili ni kuwaita wasiokuwa Waislamu waje kwenye Uislamu. Ukisoma katika aya hii ya nyuma yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia ashabu sabt, watu wa Jumamosi, watu wa Jumamosi ambao ni wa Sabato, kwamba innama ju'ila sabt, hakika imejaliwa Sabato, ala alladhina ikhtalafu fi, kwa wale ambao wametofautiana juu ya hiyo Sabato, na hakika Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao fima kanu fihi yaktalifun, kwa yale ambayo walikuwa wanatofautiana. Kisha aya mbele yake, ud'u ila sabili rabbika, maana yake hao wa Sabato wa Kristo waite katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema. Ndio maana Allah akasema wajadiluhum billati hiya ahsan, jadiliana nao kwa njia iliyokuwa njema. Katika aya nyingine, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, usijadiliane na watu wa kitabu wa Kristo na Mayahudi isipokuwa kwa njia ambayo ni njema mzuri. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala inaenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika sura Ali Imran aya 64, Allah anasema qul, sema e Muhammad, ya ahla alkitab, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, taalau, enyi wa Kristo njooni, ila kalima, kwa kalima. Kalima gani? Sawain bainana wa bainakum, kalima ambayo iko sawa kati yetu sisi na nyinyi. Gani? Alla naabudu illa Allah wala nushriku bihi shay'a wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba min duni llah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Amri ya Allah anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waambie ahlul kitabu, yenye Wakristo na Mayahudi, njooni katika neno ambalo neno hili liko sawa kati yetu sisi na nyinyi. Huo usawa huu tuutafuteni, tuwe pamoja, tuwe sawa, tuishi pamoja, tupendane. Kazi hii Waislamu wakaitupilia mbali, zikajengwa chuki, zikapelekea watu wakasoma Uislamu ni chuki, watu wakasoma Uislamu ni uadui, watu wakasoma Uislamu si kheri, kwa sababu tumeiacha dawa fi sabilillah, tumeacha kuita watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waite katika neno ambalo liko sawa kati yetu sisi na nyinyi, kwamba tusimwabudu yeyote isipokuwa Allah, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakikataa maneno hayo, basi semeni, shuhudieni kwamba sisi ni Waislamu. Maana yake tunanyenyekea amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaamrishwa afanye kazi hiyo. Lakini kazi hii ni kazi ambayo ndugu zangu katika Islam, katika imani, ni kazi ya wajibu kwetu sisi. Baadaye tutatafuta ni wajibu gani, lakini mkae mkijua katika Waislamu kukikosekana dawa kama hii ya kuwaita wasiokuwa Waislamu, basi tunabakia kwenye dhima sisi sote Waislamu kwamba tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya Qur'ani aya zote ambazo zinasema qul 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 qul, ukiangalia katika aya hizo ziko takriban 300 na takriban 80% ya hizo aya zinaenda kuwaambia kwamba uwaambie wasiokuwa Waislamu. Mfano, qul huwa Allahu ahad. Hivi Waislamu, ninapokaa hapa nikawafundisha qul huwa Allahu ahad, hapa ndani ya msikiti huwa kuna ambaye anasema Mungu ni wawili? Huwa kuna mtu ambaye anasema Mungu ni watatu? Kwa hivyo wakati ninaposomesha hapa huwa nawasomesha ili mtoke mkasome, muambie ambao wanasema Mungu ni wawili, ambie Allahu ahad. Na ndio maana Allah katika aya hii akasema lam yalid wa lam yulad. Maneno haya tunayasema hapa ndani ya Uislamu kwamba Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Hivi ndani ya msikiti kuna mtu anasema Mungu amezaa? Si tunawaona ni wengi wanasema Mungu amezaa. Allah anasema katika Suratul Kahf, liyundhira alladhina qalu takhadha Allahu walada. Hii Qur'ani imekuja iwaonye watu ambao wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Ndiyo kazi ya Qur'ani. Tunapoisoma ndani tusiwapelekee, tuna dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Qur'an imma hujjatan lak wa imma hujjatan alayk, aidha iwe hoja kwako Iwe hoja juu yako, unaenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Ikhlas hakuna Muislamu asiyejua, lakini wanaoifanyia kazi katika percentage ya Uislamu haifiki 5% kuwafikishia wale ambao ni husika. Kwa nini Allah asema liyundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada? Kwa sababu Mungu anasema katika suratu Maryam, takadu samawati yatafattarna minhu, zinakurubia mbingu, ndugu zangu katika imani, kutatuka kwa tamko hilo. Mungu anakasirika anaposikia Mungu anasifiwa kwamba ana mtoto. Mungu anakasirika mpaka mbingu zinafikia wakati zinataka kutatuka. Kwa sababu ya nini? Ya tamko hilo, yatafattarna minhu. Watanshaqu al-ardh, na ardhi inakurubia kupasuka. Watakhiru aljibalu hadda, na majabali kupomoka, kuvunjika. Kwa nini? Andau lirrahmani walada, kwa sababu tu kule kwamba kuna watu wanadai kwamba mwingi wa rehma ambaye ni Allah ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, jambo ambalo haliwezekani Mungu kujifanyia mtoto, kwa kuwa Mungu wake ni viumbe wake, sio watoto. Maneno haya yako ndani ya Qur'ani. Waislamu, tunapokaa ndani tusipowafikishia, mkae mkijua kwamba sote tutakuwa na dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu muhimu Waislamu, kwa sababu ya muda wa Jumaa ni mchache sana, ni kujua kwamba hii kazi Allah ameturahisishia. Akasema tena ndani ya Qur'ani, waltakun minkum umma. Haiwezekani Mpeketoni wote, mashehe wote, wazee wote, wafanyabiashara wote ambao ni Waislamu waache biashara wakatangaze dini, hilo haliwezekani. Lakini wepesi, waltakum minkum umma, basi tengezeni kikundi, kikosi. Kikundi hiki kifanye kazi gani? Yaduuna ila alkhairi, kikawaite watu katika njia ya kheri. Kikundi hiki kinapotengezwa ni sawasawa na kikundi kilichotengezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi kuna watu sema Mtume hakutumia Biblia bwana, si sunna hii bwana. Tusomeni mwanzo, tutafika kule mbele. Tunafahamia na Waislamu, tusomeni, kwa sababu unaposema Mtume hakufanya hiyo kazi, ina maana unatuthibitishia kwamba Mtume kuna baadhi aya hakuzifanyia kazi. Kama ameamua qul ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Walikuwa muda ule wa Kristo wa siku zile hawezi kuuliza hilo kalima ambayo iko sawa ni ipi na ni wapi usawa wake. Bila shaka waliuliza, bali ukisoma hata kusilimu kwa mmoja katika Mayahudi ilikuwa miongoni mwapo ni kwa sababu ya Mtume sasa kuulizwa maswali takriban matatu. La kwanza akaulizwa kuhusu waladu shubha, akaulizwa kuhusu chakula cha watu wa peponi. Haya ni mambo ambayo ameulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibisha akiwa na mmoja katika maswahaba, akamwambia haya maneno kuhusu masala ya zina yametajwa katika kitabu chenu, na kitabu kikafunguliwa. Ilivyokuwa kinasoma, yule mmoja katika Mayahudi akaweka kidole. Hadithi ni sahihi, iko katika Sahihi Bukhari, kuziba ile haki sifanyeje isionekane. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya hii kazi. Ukiuliza kuhusu Biblia, kaa tukuelezee Biblia ni kitabu cha juzi juzi tu 1952, lakini vitabu vya kale vilikuweko katika zile kumbukumbu. Huu ni mkusanyiko, ulikusanywa juzi tu, lakini vitabu vilikuweko na vikathibitisha. Na ndio maana walipotoka hijra kutoka Maka kwenda Habash, ilivyosoma suratu Maryam, Malikul Habash akakubali, kwa sababu amelinganisha maneno aliyosema katika suratu Maryam na maneno yaliyoko katika nini, katika Injili. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni lazima ifanyike, kupatikane kikundi Waislamu kende kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani Waislamu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwandaa Muadh bin Jabal akamwambia, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab. Muadh bin Jabal anaambiwa aende wapi? Yaman. Wewe unawaendea watu katika ahli alkitab, faltakun awwala ma tad'uhum ilayhi, basi iwe la kwanza ambao walingania hao shahadatun an la ilaha illa Allah. Hivi Muadh ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Yemen akiwa hana usafiri, hana kipando, hana gari, si farasi walikuweko, ngamia walikuweko. Ina maana msafara ule unahitajia uwe uko full equipped, uko na gari kwa muda wetu, uko na vyombo vya dawa, uko na chakula na kila kitu umekiweka sawa, unakuwa na amani kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii wanapotembea watu wa kutangaza dini ya Allah huwa wageni katika kila sehemu, bali kukaa wakawa ni kana kwamba ni watu ambao wameleta jambo jipya.
Mpaka kufikia wakati wengine wakachukia dawa, jambo ambalo limefikia hali mbaya mpaka sasa dawa imeshuka chini, imekuwa kupata nguvu na kuwa ni mtihani. Kwa nini? Waislamu wameiweka mbali majukumu kama hayo. Wallahi Waislamu, ikiwa masahaba au manabii walitaka msaada hata kwa watu wao, man ansari ila Allah, vipi sisi tuwe hatuwezi kupata usaidizi kutoka kwenu, hali ya kuwa sio usaidizi, ni kazi yenu tunaifanya kwa niaba yenu. Hili ni pointi ya kwanza. Siku moja Waislamu, na sizungumzi kwamba labda watu wa Mpeketoni wametutelekeza, la, nazungumzia asili ya dawa na mitihani ambayo inatokea. Tumetembea, tumeenda Mwingi 2019. Wakati huo katika msafara wetu kuliandaliwa muhadhara mkubwa na jamaa mmoja anajiita Ismail Awad. Kijana huyo Ismail Awad amesoma Mahadi Kisauni, ni kijana kutoka Tiwi Digo, akamaliza thanawi, akaenda kuandikwa kazi ya uimamu Mumias Shibale, miaka 10 akawa imamu, kisha akanunuliwa na kanisa, akaiacha dini ya Allah. Huyo mtu tunapojadiliana naye ni qala Allahu qala Rasul kwa lugha ya Kiarabu. Ni mtu ambaye anazungumzia asili ya dini akifungua Lisanu la Arab, kitabu cha nini cha lugha tegemezi. Ni mtu ambaye anapoingia sehemu, akifika sehemu kama hii akatangaza maneno kama hayo, ni maneno hatari hata kwa watu ambao ni Waislamu na hawajui misingi ya Uislamu wao. Ameandaa muhadhara wapi? Sultani Hamud. Amepeana barua kwa misikiti, maimamu wameitwa waje wajadili wapi Yesu si mwana wa Mungu. Tukapigiwa simu tukaenda. Tulipofika pale tukafanya muhadhara, hakumaliza zile siku, alivyoona amelemewa akakimbia. Sisi tukaandaa muhadhara Maungu, tukaenda Kibwezi, mara tunapigiwa simu, kuna kijana mmoja anaitwa Bahebe Kashimiri, yuko wapi? Machakos County, sehemu ambayo inaitwa Kidhimani, tunahitajika. Ameandaa muhadhara hapo, ilikuwa ni mwaka 2019 tarehe 24 Disemba. Tunatoka sehemu za Kibwezi tunaelekea Machakos. Tukifika kule ilikuwa ni takriban saa 5 usiku ndio tunafika pale. Tulifika pale, jamaa walivyoona kumeingiliwa, wahadhiri wamekuja, kijana akakataa kufanya debate. Alipokataa kufanya debate, Waislamu wakawa wamekasirika, wakataka kuvuruga. Tukawapa utaratibu, twendeni kwa OCS muelezee, atupe taratibu. Kumbe jamaa pia anatukana pia baadhi ya Wakristo wenzao, ikawa ni sababu ile OCS, yule jamaa akaufunga mkutano wao. Sisi tukatoka tukaingia Matuu, tukafanya dawa hapo. Tukatoka Matuu tukachukua map tukaingia moja kwa moja mpaka Mwingi, tukatangaza muhadhara. Mtihani umetokea hapa Waislamu ili tuswali. Tumefika Mwingi Waislamu, tumeshuka katika mji wa Mwingi, misikiti ni hii miwili. Mimi ninapajua Mwingi vizuri, msikiti wa Jamia na msikiti mmoja uko kwa AP kule. Tulipoingia katika msikiti wa Mwingi, alhamdulillah, tukajielezea, tukapata nafasi ya kalima, lakini kwa sababu ya baadhi ya kasumba za dini yetu katika safu zetu kukatokea mtihani. Darsa kama hizi ambazo naendesha hapa kidogo kidogo, tunafahamiana. Mtihani uliotokea, kuna ambaye alitokea akasema, bwana unajua kama yule kijana amekuja ni mwanafunzi wa Bahero. Tunafahamiana. Sasa ikaja sasa ni sisi kwa sisi mtihani, kumbe mwanafunzi wa Bahero ndio sumu. Ikafikia wakati tukaambiwa stop kalima, na hapa nyinyi mtafanya kazi zenu kando. Tukaenda tukaambiwa twende kuna msikiti wa AP. Tukifika kule kuna kijana amesoma Maganyakulo, yeye anasema yeye ni salafi. Niambieni sasa, sisi ni Wabahero, huu ni salafi, wapi tukimbilie? Salafi anasema hamwezi mkasimama mahali kama hapa mkaelezea chochote Waislamu. Hii ndio hali ambayo tumebaki nayo sisi Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo wewe uwe ni mtu wa sunna, utaingia utafukuzwa msikiti wa sunna, iwe ni wa tarika, utaingia kwa tarika upokelewe ama ufukuzwe. Shida inatokea wapi? Hatujaikubali dini yetu, tumesimama kwenye maslahi. Lakini tukirudi kwenye dini ya Allah, qala Allah qala Rasul, hakuna tarika anakataa qala Allah qala Rasul, hakuna al-sunna anakataa qala Allah qala Rasul. Haya yote yako hivyo. Lakini mtokee mtihani uliotokea, nikimalizia ndugu zangu Waislamu, ili tuswali, ni kwamba tumefanya muhadhara, jenereta ndugu zangu Waislamu imezima mafuta, tuko katika uwanja wa Probox, jenereta imezima mafuta, Wakristo zaidi ya 250 Waislamu wako pale wanasikiza ujumbe wa Allah, hatuna mafuta, hatuna chochote. Kijana wa Kikristo analeta petroli, anasema mashekhe, tunataka tusikize maneno yenu. Allahu akbar. Barakallahu.
Allahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.